Jukumu kubwa tulilonalo kwa mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na lazima tujipange vizuri pamoja na maandalizi ambayo mnaendelea nayo katika maeneo yenu ili tuweze kufanya kile ambacho tumeelekezwa. Nadhani kila mmoja wetu amemsikia Mheshimiwa Rais. Au uongo jamani? Kila mmoja wetu amemsikia Mheshimiwa Rais. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ndio msingi wa hiki tunachokiendea kuanzia Jumatatu na kwenda mbele. Ndio msingi wake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niwaombe sana sana. Zipo hoja ambazo tunapaswa kuzitatua sisi wenyewe, wala tusisubiri rais aseme. Kwa sababu si mara ya kwanza Mheshimiwa Rais anayozungumza haya. Sio mara ya kwanza. Nadhani mnakumbuka vizuri. Sio mara ya kwanza. Mara nyingi amekuwa akizungumza yeye au makamu wa rais wamekuwa wakizungumza baadhi ya hoja ambazo ziko kwenye uwezo wetu kabisa. Sasa wakati mwingine tunaona tunapewa reference ya watendaji wengine wakati sisi wenyewe tuna uwezo wa kuyatatua baadhi ya mambo ambayo yako kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe tuishi kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kwa sababu Mheshimiwa Rais amegusa kila eneo: ubadhirifu wa fedha, rushwa na mambo mengi kadha wa kadha. Lakini pia tuzingatie kwamba tutapofanya vizuri ndio tutatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani imeeleza mambo mengi, mipango mingi, na ili tuweze kufanikiwa ni lazima tutekeleze yale yote ambayo yameainishwa kwenye ilani kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo niwaombe tusiruhusu Mheshimiwa Rais azungumze jambo ambalo sisi liko kwenye uwezo wetu. Hakuna ubaya kwa mkuu wa mkoa ukawa kwenye fingertips, unaelewa. Si, kila mtu ana mipaka yake, si ndio alivyosema Rais jamani? Ukajua shule zako zote, ukajua kila shule ina changamoto ipi. Ile ambayo ina changamoto kubwa tuletee TAMISEMI, kwa sababu fedha ipo. Na juzi tumeleta fedha nyingi ambazo wakurugenzi wenu wametuandikia wanaomba tubadilishe matumizi, ina maana fedha mnazo. Na mimi ndio maana Mheshimiwa Rais alitupongeza, na sijui kama nilishawaambia. Katika miaka toka ameingia madarakani, anasema yeye mwenyewe kwamba toka ameingia mwaka wa kwanza ameingia madarakani ni 2023 hajaombwa fedha za ujenzi wa madarasa, kwa sababu mmefanya kazi kubwa ya kusimamia ujenzi wa madarasa Januari, Disemba, Januari. Kila mwaka toka 2021 alikuwa anaombwa bilioni 250. Sisi hatujamuomba fedha kwa sababu mmesimamia vizuri. Au uongo jamani? Mmesimamia vizuri. Sasa tulipopeleka fedha huko kwenu kwa wakurugenzi, wakurugenzi wametuandikia kwamba madarasa yapo ya kutosha, hatuhitaji hizi fedha, tunaomba tubadilishe matumizi. Sasa wakurugenzi wanatuandikia wanaomba kubadilisha matumizi, wakati kuna shule ambazo watu wanasoma kwenye miti. Zile picha anatumiwa Mheshimiwa Rais. Sisi mnapata picha. Sasa vitu kama hivi ni lazima hawa watu wetu tuwashughulikie. Tuleteeni, mbona wengine wamewaleta tumewaondoa. Mimi sisiti kuondoa mtu, wala kuna tatizo, tunapendekeza tu. Wale ambao mnaona wana shida tunawaondoa. Au uongo jamani? Wakuu wa mikoa wengi wametuletea taarifa. Mkurugenzi huyu hatoshi, mkurugenzi huyu ana shida, wakuu wa wilaya huyu ana matatizo. Tumewabadilisha wote, hakuna ambaye hata mmoja alituletea kwamba taarifa kuhusu utendaji wa mkurugenzi, mtendaji wa mtumishi fulani, tukamwacha. Wote wale ambao waliletwa tulipeleka hoja, tukaishauri mamlaka, mamlaka ikaridhia. Wapo ambao tumewaondoa, wapo wengine tumewabadilisha vituo. Na kuwabadilisha vituo sio kama tumemaliza, tunawapima. Wasipofanya vizuri tutawaondoa. Ninawaomba sana tujikite huko katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa kuna mapungufu mengine ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi sasa. Usimamizi kwenye force account, usimamizi kwenye miradi, utekelezaji wa miradi. Basi niwaombe twende kuyafanyia kazi haya. Ubunifu, kuongeza mapato. Bila mapato hatuwezi kupiga hatua. Kwa hiyo ninawaomba twende tuongeze kasi katika usimamizi, uadilifu kwa watumishi wa umma, kusikiliza watu, kuzifanya taasisi zetu za umma kuwa ni kimbilio.